Kama kwa rafiki yangu niko katika hii mtaa na nimetembea, nimeona matatizo ama kuna baadhi ya watu wafanya mambo wafuati mambo na approval, hawafuati mambo na planning. Yaani mambo inakuwa ngumu kabisa, yani watu wanajenga nyumba bila barua, wanajenga nyumba bila planning. Na hapa nikakutana na huyu mkazi ambaye kweli ananiuliza swali moja, unafanya nini huku? Basi hebu nifahamishe vipi, unaitwa nani ndugu yangu?
Oh, kwa majina mi naitwa Philip Odhiambo na mi ni mkaji wa Komarock.
Ndio.
Na most of the time mi hutembelea kuja huku.
Ndio.
I have some clients pia. So what I normally regulate is about people to do what we call sheria ya kufuata kujenga. So sheria ya kufuata kujenga, yes.
Lakini sasa kulingana na wewe, wewe ni mkazi wa huku na shughuli. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nyinyi ndio mnakula pesa ground, amsaidia watu kujenga.
Mkazi wa Komarock, Komarock.
Ukiangalia nyumba kama hii, mtazamaji, ukiangalia hii nyumba imejengwa na ni mzee. Hii nyumba ni mzee na inaongeza ghorofa juu kabisa. Na hii habari zote Patrick Analo hajui. Mnamfikishia Patrick Analo, Chief Officer Development Planning.
Okay, well, huwa watu wa county huwa wanakuja kwa ground na huwa wakikuja kwa ground wanakuja kuangalia vile nyumba zinajengwa.
Ndio. Ndio.
Problem ya Njiru ni moja, there is no title deed.
Ndio.
Hiyo ni problem ya Njiru.
Kwa hivyo kama hakuna title deed inamaanisha watu wajenge tu ovyo ovyo, kwa sababu kama hii nyumba haijafuata ratiba.
Hapana, la, sio hivyo.
Ukifuatilia nyumba nyingi sana nimeangalia hapa hazina ratiba ya.
Kuna ratiba ambayo inatakikana watu wafuate.
Ndio.
Sheria ya kwanza inatakikana mtu yote kabla aanze kujenga lazima kuwe na kibali ya kujenga.
Ndio. Ndio.
Kibali ya kujenga zinaenda na drawings, zinaenda na county government kucheck vile hizo nyumba zinatakikana zijengwe. Nyumba ambayo inaongezwa lazima ikuwe ya kwamba kuna time or some point ilikuwa imefanywa nini, imesubmitiwa. Yeah, so lazima mtu wa ground ajue ya kwamba akijenga nyumba inatakikana afuate sheria.
Ndio.
Yes.
Lakini sasa kama mkazi wa huku umepata makosa kama hiyo, ushashauri watu kama hivyo?
Nimeshauri mara mingi sana na mara mingi nimeenda mpaka county. Yeah. So nikienda county husema ya kwamba hizi nyumba haitakikani zijengwe hivi. Nyingi ya watu wanasema na wachochea. Na wafanya watu wa county wanakuja kwa ground kuwazuia wasijenge.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Yes.